Haya hapa ni makosa 9 ambayo wafanyabiashara wengi sana waga wanayafanya katika kutangaza biashara zao mtandaoni. Kosa kubwa namba 1 ni kuweza kufanya matangazo pasipokuwa na malengo ya kueleweka. Kosa namba 2 ni kuweza kuanza kufanya biashara mtandaoni pasipokuwa na elimu ya kutosha ya jinsi gani ya kuweza kufanya biashara mtandaoni na vitu gani muhimu vya kuweza kuzingatia ili kuweza kufikia wateja wako unaowalenga mtandaoni. Tatu ni kushindwa kuweza kuelewa aina ya wateja na ambao wanawalenga na kuweza kufahamu ni mitandao gani haswa ya kijamii na ambao wanaitumia ili kuweza kuwafuata kule walipo na kuweza kuweka matangazo yao katika majukwaa sahihi. Namba 4 ni kushindwa kutengeneza tovuti bora kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara zao, lakini pia kushindwa kuweza kutengeneza account nzuri za mitandao ya kijamii na kuipangilia kitaalamu jinsi inavyotakiwa katika namna ambayo itaweza kuwavutia wale watu na ambao wanawalenga. Kosa namba 5 ni kuchelewa kujibu maswali na maoni ya wateja. Kosa namba 6 ni kutotumia video na picha zenye ubora wa hali ya juu katika matangazo yao. Kosa namba 7 ni kushindwa kufanya utafiti wa kina, lakini pia kuweza kuwafuatilia washindani na kujifunza kutoka kwao. Kosa namba 8 ni kushindwa kuweza kuwa na uelewa wa kutosha au elimu ya kutosha katika kuandaa matangazo yenye ushawishi. Kosa namba 9 ni kuweza kukosa ile hamasa ya kujifunza na kuboresha zile njia ambazo wanazitumia katika kufanya matangazo ya mtandaoni. Kuendelea kujifunza zaidi jinsi ya kuweza kufanya biashara mtandaoni, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Musabskilld Digital Marketing Tanzania, lakini pia kuweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Musabskilld. Karibu sana.